Salamu za upendo wa Kristo. Karibuni tena katika sehemu hii ya kujifundisha neno la Bwana. Jina langu ni Askofu Naitera na nashukuru sana kwa sababu ya muda wako ambao umeweza kutenga ukapokea neno la Bwana. Nakupenda sana na nakuombea nikubali nikaweza kunena neno la maombi juu ya kila mmoja wetu, kisha tukaweza kuwapokea praise team wakiweza kutuongoza katika uimbaji wa kumtukuza Bwana, na kisha nikaweza kuleta neno la Bwana kwa muda mfupi, na najua kwamba utabarikiwa. Baba Mtakatifu, katika jina safi la Kristo Yesu, sehemu hii ambayo Bwana umetupa ya kuweza kuleta neno lako, ninashukuru na kukutukuza kwa sababu ya ukuu wako. Umetunenea siku nyingi na hata leo Bwana utatunenea. Umetubariki siku nyingi na hata leo Bwana utatubariki katika jina la Yesu. Namuombea mpendwa ambaye anayenitazama popote pale alipo, neno hili likaweza kuwa Bwana ya kwamba litambadilisha, litambariki, litamuinua, litamtia moyo katika jina la Yesu. Uwe pamoja nasi Roho wa Bwana, twajiachilia kwako kwa Kristo Yesu, naomba na kushukuru. Amen. Karibuni sana praise team, mkaweza kutupatia nafasi hiyo ya kumwabudu Bwana pamoja na wewe pale nyumbani. Join us as we worship the Lord together. Amen.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. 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 Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, shindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tuimbe usiyeshindwa, tasema usiyeshindwa, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe usiyeshindwa. Twakiri usiyeshindwa, twomba usiyeshindwa, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Asante sana. Karibu katika neno la Bwana. Tunashukuru kwa sababu ya muda huu ambao tumekuwa pamoja katika kumwabudu Bwana. Neno letu siku ya leo tunalipata katika kitabu cha Methali, na kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo ni dawa ya mifupa. Leo utanikubalia niwe daktari wako kupitia kwa neno la Bwana. Dawa ya mifupa. Ningependa kukufundisha jinsi ambavyo unaweza kuwa na nguvu katika mifupa yako ya kiroho. Sababu kama vile tunavyojua, The flesh does not hold the person. The person is held upright by the frame of his bones. So when the bones are weak, the entire flesh will collapse. Wakati mifupa haina nguvu, haijalishi mtu ako na kilo ngapi, utaporomoka chini. Lakini wakati mifupa iko na nguvu, haijalishi mwili ni mzito kiasi gani, mifupa hiyo itambeba, itamnyanyua mtu juu, kwa sababu mifupa iko na nguvu. Na wakati kama huu ambapo tunaona ya kwamba imekuwa nyumbani katika hali hii ya magonjwa, ugonjwa huu, watu wamekuwa na shida nyingi sana. Huzuni imezidi katika mioyo ya watu. Na wakati huzuni inapozidi katika mioyo ya watu, tunajua kwamba mifupa inakulika. Unakuja kuona kwamba hauna nguvu, imani yako inashuka. But today I want to show you from the word of God ya kwamba we can be strong in our spiritual frame and we will be able to carry whatever weight that comes on our way to the glory of the name of the Lord. So, Proverbs chapter 17 verse number 22. Neno la Mungu linasema ya kwamba a cheerful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Neno ambalo tumesoma, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyobondeka huikausha mifupa. Na mpango wa shetani ni kutuletea huzuni, uwe na manunguniko, ukae pale nyumbani hakuna kazi, watoto wako nyumbani kama saa hii mwaka mzima umepotea wa watoto wetu. Wanaweza kusikia kana kwamba their spirit has been crushed. But I want to bring the word of God even to our youth, to the students, wherever you are. Be cheerful because your life is better than any other thing. God on your side, you have everything. Have a cheerful heart because a cheerful heart is good medicine. Moyo ulio na furaha ni dawa nzuri katika jina la Yesu. Mpendwa wewe ambao uko hapo nyumbani au popote pale unaponitazama, pokea moyo ulio na furaha katika jina la Kristo Yesu. Natangazia mifupa yako haitakauka. Mahali shetani alitaka kukuletea huzuni ili mifupa yako ikauke, ushindwe kuinuka, ukae na moyo wako ambao umeinama. Leo nimekuja kwa neno la Bwana hili kukuambia na upokee uchangamfu wa moyo katika jina la Kristo Yesu, kwa sababu moyo ukichangamka ni dawa ya mifupa. Pokea hiyo dawa. Ninakuja kukudunga hiyo sindano katika jina la Kristo Yesu, katika mifupa yako. Kuna wazee wanasikia kana kwamba hawawezi inuka tena, hawawezi tembea tena kwa sababu mambo ni mazito. Mama anaitisha hii, watoto wanaitisha hii, hakuna. Ninakwambia wapatie furaha, wapatie matumaini, mifupa yao itapokea nguvu na watasimama tena kwa utukufu wa Bwana katika jina la Kristo Yesu. Hiyo mifupa haitakauka, hiyo mifupa itapokea nguvu katika jina la Kristo Yesu. Hii inanikumbusha miaka ya zamani nikiwa kijana, ambapo bado nilikuwa nyumbani na baba yangu alikuwa na ng'ombe ambazo wakati wa 1984 kulikuwa na kiangazi kikubwa sana, na nakumbuka ng'ombe walikufa wengi sana pande wa Narok na Kenya mzima kulikuwa na kiangazi. Nakumbuka baba yangu akituita mapema, amkeni vijana, tunaamushwa. Unajua tu ukisikia sauti ya baba unajua ni kwenda kuamsha ng'ombe, kwa sababu ng'ombe zilikuwa mifupa haina nguvu, wamekosa calcium katika mifupa yao. Kwa hivyo asubuhi unashika mkia, mwingine pembe, mwingine hapa kwa tumbo, munainua ng'ombe mpaka anasimama. Wengine tulikuwa tunasimamisha kwa ukuta. Leo neno la Mungu limekuwa ukuta kwako, nimekusimamisha kwa neno la Bwana. Mifupa yako itapokea nguvu katika jina la Kristo Yesu. Neno hili limekuja kukuinua. Tulikuwa tunainua hawa ng'ombe, na akisimama siku mbili siku tatu namna hiyo anapokea nguvu. Na wewe nakuja kukuinua kupitia kwa neno la Bwana. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Hii ni dawa. Neno la Bwana linaleta furaha katika moyo wako na mifupa yako itapokea nguvu katika jina la Kristo Yesu. Dawa ya mifupa ni furaha ya moyo. Furaha, moyo ukiwa na furaha, na sio furaha ya kawaida, sio furaha kwa sababu uko na vitu, ni furaha kwa sababu umejuana na Bwana, ni furaha kwa sababu unajua Mungu bado anakuwaza mawazo mazuri. Na kisoma neno la Bwana katika kitabu cha Nehemia 8:10, Nehemia baada ya kumaliza ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umebomoka, Nehemia akaenda akaujenga ukuta, na baada ya wao kumaliza kujenga ukuta wa Yerusalemu, Nehemia akasimama mbele ya watu wote na akawaambia maneno haya. Alipomaliza kusoma neno la Torati, akawaambia maneno haya katika verse 10b, siku hii Ni takatifu kwa Bwana, ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu yenu. Furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Msihuzunike Wakenya, msihuzunike. Furaha ya Bwana ni nguvu yetu katika jina la Kristo Yesu. Hata kama hauna kitu kwa mfuko, hata kama mambo yameenda vile yameenda, hali ni ngumu, ninasimama kama Nehemia leo mbele yako leo kukuambia usihuzunike. Siku ya leo ni takatifu kwa Bwana. Usihuzunike mpendwa, pokea furaha ya Bwana ambayo ndiyo nguvu yako. Kuna watu wako na furaha kwa sababu wako na pesa, lakini pesa tumeona haiwezi kupeana suluhisho. Furaha peke yake inapatikana kwa Bwana katika jina la Yesu. May you receive the joy of the Lord, which is your strength to the glory of God. Soma Methali 15. Love this. Methali 15 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema ya kwamba moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hubondeka. Roho inabondwa na nini? Na huzuni ya moyo. Usikubali huzuni itawale moyo wako. Nimeng'oa huzuni katika moyo wako. Pokea furaha ya Bwana ndani ya moyo wako katika jina la Kristo Yesu. Furaha ya moyo huchangamsha uso. Wakenya wengi wameinama. Nilikuwa naangalia mwingine amesumbuka, ameuza vitu vyote vya nyumba mpaka hana fare ya kumfikisha nyumbani, amehuzunika. Nataka kukuambia kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni atakushughulikia. Wacha kuangalia hali, muangalie Mungu atakayebadilisha hali yako, na upokee furaha katika moyo wako, na moyo wako utaweza kuangaziwa na nuru ya Bwana. Ninapomalizia ujumbe huu siku ya leo ambayo inasema dawa ya mifupa, imani yako ndiyo mifupa yako. Hauwezi ukasimama Mkristo kama mifupa yako haina nguvu. Ukiwa uko na imani iliyo na nguvu, utaweza kusimama, utaweza kustahimili kila aina ya changamoto. Ndiposa uliona vijana watatu wa Kihibrania, Shadrach, Meshach na Abednego, hata kama mambo yalikuwa mazito, imani yao, mifupa yao ilikuwa na nguvu, na wakaweza hata kupitia kwa moto, kwa sababu mifupa yao ilikuwa na nguvu. Tutatoboa, mifupa yetu iko na nguvu katika jina la Yesu. Tumekataa kupokea ukansa ya kukula mifupa yetu. Nimekataa hiyo kansa ya kiroho, nimeivunja katika jina la Yesu. Mifupa yako ipokee nguvu katika jina la Kristo Yesu, ili ukaweza kustahimili yote ambayo inayokuja katika maisha yako. Pokea hiyo dawa katika jina la Yesu. Pokea furaha ya Yesu katika jina la Yesu. Pokea amani ya Yesu katika jina la Yesu. Na unapopokea hiyo, hata kama hakuna kitu mzee, utaambia watoto tuimbe korasi moja, amani ikiingia kwa moyo, mambo itakuwa sawa sawa katika jina la Yesu. Na ndiposa Paulo aliandika hii, na alikuwa gerezani akiandika hii, Wafilipi 4:4, na tunapenda kuikariri. Lakini aliandika mambo hayo akiwa gerezani, na alikuwa na shida mingi, lakini moyo wake haukuwa umefungwa. Usikubali moyo wako uingie korona katika jina la Yesu. Korona inaweza kukaa huko nje, lakini moyo wako usiingie korona. Moyo wako usiingie viini vya hofu na manunguniko na huzuni katika jina la Yesu. Philippians 4:4 inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Wakenya, furahini katika Bwana siku zote. Na tena nasema furahini katika jina la Yesu. Kwa sababu unapopokea furaha ya Bwana, unapokea afya. Na ukiwa na afya, doesn't matter what you are missing. When you have the joy of the Lord, which is your strength, then you can face anything that comes your way. May the Lord bless you. May the Lord watch over your life. Furaha ya Bwana ingie kwa mifupa yako na uweze kuwa na uwezo wa kuondoka ukiwa na furaha bila manunguniko. Na uache hata umebariki familia yako na uambie ninarudi, na ninarudi Bwana akiwa ametenda muujiza. God bless you. I love you. Nikubalie nikuombee. Na wewe ambao haujaokoka, dhambi ndio korona ile mbaya. Dhambi ndio ile kitu mbovu. Umpokee Yesu na mifupa yako itakuwa na nguvu. Baba Mtakatifu, kwa jina safi la Kristo Yesu, naombea mpendwa ambaye amenipa nafasi hii kuleta neno katika maisha yake. Najua watu wengi wanashindwa kusimama kwa sababu mifupa yao haina nguvu. Bwana, leo neno hili nimeliachilia kwa mpendwa huyu. Mifupa hii ipokee nguvu katika jina la Yesu Kristo. I declare you'll carry whatever weight that comes your way to the glory of God. Pokea neema ya Bwana. Na wewe ambao haujaokoka, pokea wokovu wa Bwana katika jina la Kristo Yesu. Bwana, ponya watu wako Na uponye taifa letu la Kenya. Katika jina safi la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wa Kristo tumeomba na hata kushukuru. Bwana awabariki, Bwana akutende mema na kupenda na kuombea, na tuendelee kujulishana. Nijulishe vile unavyopokea ujumbe huu. Just like the page, continue notifying us how this message is changing your life. We love you in Jesus' name. Amen.